Tangu mwanzo wa maandamano mnamo Machi, waliobeba matawi na mabango kulalamika gharama ya maisha katika kaunti za Kisumu na Kisii imekuwa ni maafa. Watu 24 waliaga dunia na wengine wamesalia kuuguza majeraha tofauti. Kulingana na taarifa ya chama cha mawakili nchini LSK, chama cha watoaji matibabu nchini KMA pamoja na shirika la Amnesty, maandamano yaliyofanyika katika kaunti za Kisumu na Kisii tarehe 19 hadi tarehe 22 mwezi jana yalisababisha vifo vya watu 10 na majeruhi 107.
So at the time when we undertook the mission, the team found 16 survivors recovering in various hospitals, and 11 bodies were in morgues in Kisumu.
47 of those treated had gunshot wounds. And the mission noted that there were cases of survivors who had been shot once, but had more than 9 alleged bullet wounds from a single shot.
Katika kaunti ya Kisumu, vijana wengi waliuawa na polisi katika maeneo ya Kondele na Nyamasaria.
Majority of the victims were between the ages of 17 and 38, and overwhelmingly male. Some of the victims were picked from their homes by the police, especially within Nyamasaria area. And this includes the case of a minor that we saw that had up to 9 bullets lodged in his body. And the doctors on site also confirmed that several of the injured had injuries to their genital areas.
Katika kaunti ya Kisii, watu watatu waliuawa kwa kupigwa risasi wakati wa maandamano ya siku ya Sabasaba.
7th July protests led to the deaths of 3 people in Kisii. A woman with a bullet lodged in her breast was survived the incident.
Na kuhusu kuhujumiwa kwa ushahidi na polisi,
Some victims' families were not allowed to see or to photograph bullets extracted from the bodies of their loved ones. Concerns over police tampering with evidence were high on the ground. And we had a case of one elderly father who had to use his bare hands to find the bullet lodged in his son's skull.
Chama cha LSK pia kimetaka mazungumzo kati ya serikali na upinzani kuangazia masuala ya maafisa wa usalama kudhulumu raia.
We intend to use that information to petition them to, as they undertake those discussions, to make it a matter of interest, and we are ready and prepared to even go to court.
Vyama hivyo vimepanga kufanya uchunguzi wa dhulma za polisi kote nchini na kusaidia waathiriwa kudai haki. Harriet Chimea, K24.